Kasongo, kwa nini umefanya ujinga? Kwa nini hujafuata maelekezo? Nilikwambia mkeo anatakiwa kutolewa kafara. Kwa nini ukapeleka mtoto badala ya mkeo? Usiniuzi Kasongo, usiniuzi Kasongo. Sasa hivi nitakuadhibu. Fanya kama nilivyokuagiza, vinginevyo damu yako itanihusu.
Ah, shangazi. Shikamoo.
Marahaba Laimu. Mamako yupo?
Eh, mama yupo nyumbani.
Maana hapa huu mguu unaelekea huko huko kwenu. Naenda kumwambia mama yako lile story ambayo nilikwambia nahitaji wewe uhamie nyumbani kwangu.
Shangazi, kumbe ulikuwa serious?
Unafikiri Laimu mimi nakutania? Yaani hapo unavyoniona shangazi yako sikai kwa amani, sili kwa amani, ninaogopa. Hapa naelekea huko huko kwenu. Wewe unaelekea wapi sasa hivi?
Mimi naelekea kule juu kucheza mpira. Basi sawa, mama akikubali hamna shida.
Atakubali tu. Sawa mwanangu, ngoja nikimbie.
Sawa.
Feti, afadhali nimekutana na wewe. Huu mguu unavyoniona, nilikuwa naelekea nyumbani kwenu.
Sasa shangazi, mimi sasa hivi naelekea kwa bibi na pale nyumbani hayupo mtu.
Unamaanisha hata mama yenu hayupo?
Ndiyo shangazi.
Da. Uko sokoni anakaa muda gani? Au atawahi kurudi?
Sijajua, labda ukamsubiri nyumbani.
Nahitaji kuongea na mamako kuhusu Raimu aje akae pale nyumbani kwangu.
Raimu?
Ndiyo Feti. Maana pale nyumbani kwangu nakaa peke yangu.
Shangazi, Raimu utamweza kweli jinsi vile alivyokuwa mtundu?
Ndiyo Feti. Akia Mungu, yani pale nyumbani kwangu nashindwa kabisa kukaa mwenyewe. Ninakosa kabisa amani. Nikimpata Raimu nitakuwa naishi naye pale.
Shangazi, Raimu jinsi alivyokuwa msumbufu vile.
Feti, nitaishi naye hivyo hivyo ili mradi mimi nikae na mtu pale wa kunilinda.
Sawa shangazi, ngoja niwahi kwa bibi.
Haya sawa, nitamsubiria mpaka atakaporudi.
Sawa shangazi, baadaye.
Haya.
Haya sawa.
Anti samani, naomba univushe pale, kuna mbwa mkali naogopa.
Hivi wewe mtoto una akili kweli? Yaani niache kwenda safari yangu nirudi nyuma kisa tu kukuvusha wewe.
Sasha, macho yako yanaona mwanga, lakini upo kizani.
Wewe mtoto mbona sikuelewi?
Unasikia sauti zikiita jina lako. Huyo ni mimi. Nilikuwa nasubiri tangu ulipozaliwa. Nilijua siku hii itafika. Nasubiri muda sahihi ufike, kwa sababu kivuli chako ninacho tayari.
Kwani wewe ni nani?
Udugu upo?
Nipo shoga yangu, mambo vipi?
Safi za masiku.
Safi za huku.
Nzuri, umepotea mazima kabisa.
Si unajua shoga yangu ndo nimerudi muda si mrefu hivyo. Niambie.
Yaani jamani umependeza.
Ndugu yangu ndo nimerudi leo.
Vipi, mnaendeleaje?
Mimi namshukuru Mungu niko salama.
Shoga yangu. Kasongo wangu yupo?
Wewe tena na huyo Kasongo. Kasongo yupo na kashaoa.
Ameoa? Hata kama ameoa, mimi siwezi kuachana na Kasongo. Sawa, alafu tuachane nayo. Nimetoka huku, nimekutana na mtoto. Huyo mtoto nakwambia ana mambo ya ajabu ajabu, mimi hata sijamuelewa. Kanitamkia maneno ya ajabu ajabu, mimi hata sijakaelewa kabisa. Alafu hata jina langu sijui kalijuaje.
Huyo mtoto yukoje?
Mwembamba hivi, mweusi. Nimekutana naye hapo. Nakwambia anaongea maneno ya ajabu ajabu. Afu kama niita jina langu wakati hata nijui. Basi ndio hivyo nimekutana nacho pale, nakwambia mimi kamenitisha.
Hebu subiri kwanza. Kisije kawa kile kitoto ambacho kilikuja pale nyumbani kwangu. Juzi ile kilikuja pale kwangu. Kikaa kinaongea maneno yani ambayo nishinda kabisa kukielewa. Mara ghafla nikahisi kama yani kimeingia kwenye tumbo langu. Rafiki yangu. Yani ni mauzauza. Nikaja kujishtukia nimelala chini na kuja kuamka, yani sikuelewa kabisa. Kisije kikawa ndo hicho basi.
Lakini mimi siogopi mambo ya kishirikina. Mimi mwenyewe kwetu nimeaga.
Rafiki yangu, ushirikina upo. Usijiaminishe eti kisa umeaga. Haya.
Ah, sawa basi shosi. Tutaonana basi.
Sawa basi, jitahidi uje hata kwangu jamani.
Hata usijali, lazima nije.
Sawa, kamuone Kasongo wako.
Haya, nimemiss sana.
Poa.
Naona unaenda kuongeza jeshi. Unadhani huyu atakusaidia?
Ha, we mtoto. Wewe tena?
Eh, ni mimi tena. Mimi najua unaenda kuomba msaada. Moto utazidi kukuwakia.
Kasongo, unavyoniona hapa, nilikuwa ndani kwangu, mara vitu vinishike, mara vinibinye mwenzangu, nimeshindwa kuelewa kabisa ni vitu gani.
Yaani unasema vitu vinakubinyabinya vinakushikashika.
Ndiyo Kasongo.
Mbona sijakuelewa? Au ulikuwa unagombana na mumeo? Kwa sababu je, wewe mjeuri sana, ulikuwa unagombana na mumeo wewe.
Kasongo, hebu acha masiara kabisa. Yaani hapo unavyoniona nimevurugwa, nimechanganyikiwa.
Au ulilala nini pengine ukawa unaota?
Kasongo.
Eh. Kwa hiyo ndo unakimbia sasa. Yaani nyumba ya kwako mwenyewe unakimbia. Sasa unaenda wapi?
Sijui.
Sasa sikiliza, hebu tuende nyumbani kwako. Mambo madogo tu hayo. Pengine kuna watoto na kucheza cheza tu michezo. Unajua watoto mtaani walipokuwa watundu.
Kama zali kuna na mtoto Feti, kama zali kuna mtoto Feti, kama zali vile.
Kwa nini?
Ni walai tena. Nilikuwa nazunguka huko, nazunguka huko kote huko, nazunguka kokote huko, mimi nazunguka kote huko, mimi nazunguka. Nasema Ufeti. Hata siku moja nataka kuonana naye, hata siku moja kuonana naye. Mungu tu, Mungu tu, Mungu tu Asmani, Mungu tu Asmani hadi tumeonana.
Jamani, mimi nipo kipenzi changu.
Ah. Nikwambie kitu kimoja. Nikusema kweli mtoto Feti mimi unaniumiza sana. Walai tena mimi unaniumiza chenji yani. Mimi unaniumiza kinoma noma, tena unaniumiza haswa.
Nakuumiza tena na nini?
Ah, wewe unajua mwenyewe ninavyokupenda hapo. Wewe unajua kabisa mimi nakupenda kichenji hapo. Lakini wewe inaona kama wewe unipendwa nini, mimi naona kama unipendwa nini, naona kama unanikanyagia tu.
Kipenzi changu nisikilize, mimi nakupenda, nakupenda tena sana tu.
Lakini nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Mimi najua kwa sababu gani unajua mimi unipendwe. Sawa, mimi habari zako mimi nimezipata. Mimi habari zako nimezipata.
Zipi tena?
Ah. Hata unampindua dada nyuma, unampindua dada tu nyuma, unampindua dada tu, unampindua dada nyuma, unamchukua mwanaume wake.
Hizo habari kakwambia nani?
Nimesikia sana habari yako hapo. Wewe unatembea na mchumba wake dada. Unatembea nayo hapo. Sasa hivi unatembea nayo.
Wewe kakwambia nani?
Mimi nasikia tu huko mtaani, mimi nasikia tu mtaani, mimi nasikia tu.
Hapana, mimi nakupenda wewe tu, usiwe hivyo. Nani kakwambia hizo habari?
Ni wewe mtu aloniambia, mimi anathibitishia kabisa, tukanithibitishia kabisa. Mimi kanithibitishia laki, anathibitishia kanambia Feti, umemwona Feti yule? Dada yako yule. Sawa. Si umeona yule mwanaume wake yule? Yule Feti mwenzako yule anageuka, anamfuata mchumba dada yako.
Hapana, sio hivyo bana.
Mimi nakwambia. Lakini nikwambie kitu. Ni walai.
Niambie.
Nenda kumwambia dada. Mimi namwambia walai tena mimi namwambia.
Usifanye hivyo mpenzi wangu. Mimi bado nakupenda wewe. Usiende kumwambia dada yako. Nataka tufanye tugombane.
Mimi naenda kumwambia dada.
Usiende.
Mimi naenda kumwambia dada walai tena.
Usiende jamani, usiende.
Mimi naenda kumwambia dada.